Rais wa Yanga Injinia Hersi Said leo amekabidhiwa mfano wa hundi wa shilingi milioni 405, ambayo hiyo ni sehemu kama ya pongezi kutoka kwa wadhamini wao wakuu SportPesa ya kufanya vizuri kwa msimu wa mwaka 2022 2023. SportPesa imekabidhi hundi hiyo leo mbele ya waandishi wa habari, lakini kubwa ni kutokana na Yanga msimu uliopita kuwa bingwa wa FA, kuwa bingwa wa ligi kuu, bingwa ngao ya hisani, lakini pia na kufika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo.
Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Pekee kabisa niwakaribishe kwenye hafla hii maalum iliyoandaliwa na Young Africans, lakini pia tuwakaribishe wanachama, mashabiki na Watanzania ambao wanatufuatilia mubashara sasa hivi kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara wakati huu. Kwa kwanza nianze kuwatambulisha watu ambao tuko nao meza kuu. Tunaye rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Tunaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya SportPesa Mheshimiwa Tarimba Abbas. Tunaye dada yetu Sabrina Msuya, mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha SportPesa. Lakini pia tunaye mwanasheria au mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Young Africans Simon Patrick, na unaongezea mbele mwanasheria wa FIFA tuko naye pia kwenye hafla hii. Kwa hiyo haki, vigezo na masharti vimezingatiwa. Kwa kwanza nimkaribishe dada yetu Sabrina Msuya kwa ajili ya kuja kutueleza ni kitu gani ambacho kimekutanisha hapa kwenye hafla hii, na baada ya hapo Sabrina Msuya atachukua nafasi hiyo kumkaribisha mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa Mheshimiwa Tarimba Abbas. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Tanzania. Kilichotuleta leo hapa Serena Hotel ni kwa ajili ya kuwapongeza. Kama mnavyofahamu, sisi ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Tulisaini mkataba mwaka jana na nadhani wote mlikuwepo na mlishuhudia tukio hilo. Na kwenye mkataba wetu kuna makubaliano mbalimbali ikiwemo kutoa bonus ama kufanya njia nyingine ili kuwapongeza endapo watafanikiwa kulingana na vigezo tulivyoviweka. Kusema ukweli, tunajivunia sana kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga, na kilichotuleta leo ni kuwakabidhi bonus kwa mafanikio walioonyesha katika msimu uliopita. Bonus hii ni ya shilingi milioni 405 za Kitanzania. Hivyo basi, bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa SportPesa, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mr. Tarimba Abbas, ili aweze kuzungumza zaidi.
Habarini za asubuhi waandishi wa habari na habarini za asubuhi wa Tanzania wote ambao wanafuatilia matangazo haya kutoka katika hoteli hii ya Serena. Nimesimama mbele yenu wa Tanzania kuonyesha furaha kwa klabu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka 6 sasa, tukiwa ni wadhamini wakuu wa klabu hii ambao ni mabingwa wakati wowote, Young Africans Sports Club. Tunajisikia fahari kama alivyosema Sabrina, SportPesa inajisikia fahari sana kufanya kazi na klabu ya Yanga. Na ni kwa sababu gani? Si tu kwa sababu ya sifa ambazo wanazileta, lakini kwa sababu wameuthamini mpira wa miguu na hata uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania sasa. Naweza nikasema kupitia Young Africans ni uendeshaji wa kiweledi sana. Mafanikio waliyopata hayakuja kwa bahati nasibu, lakini yamekuja kutokana na kazi nzito na upangaji ambao unalenga kabisa kutupeleka huku tunakotaka kwenda Tanzania. Na Yanga watakuwa ni mfano mmoja mzuri sana wa hata hayo mabadiliko ambayo Yanga wanayahangaikia sasa hivi kupitia ule mpango ambao ulianzishwa na La Liga. Watafika mahala Tanzania itakuwa ni sehemu ya kimbilio la Wachezaji wengi wazuri kuja katika nchi hii, na hiyo ni inafanyika sasa hivi, na inafanyika sasa hivi kwa sababu tu naweza nikasema Young Africans na timu nyingine zinaweza zikafaidika nazo kwa kuwa Young Africans iko Tanzania na mafanikio yanapatikana Tanzania. Hivyo sisi SportPesa kwa roho iliyonyooka tunajisikia fahari leo kwa kukabidhi Young Africans fedha za shilingi milioni 405 kama asante kwa minajili ya kazi kubwa walioifanya katika vikombe vyote ambavyo vimetolewa Tanzania. Kikombe cha kwanza kilikuwa ni ngao ya hisani, Young Africans wameikamata. Kikombe cha pili ilikuwa ni Premier League, Young Africans wamechukua. Kikombe cha tatu kilikuwa ni FA Cup ambayo inaitwa Azam Confederation Cup, Young Africans wamechukua. Na ilikuwa imebakia kidogo waweze kuchukua kombe la CAF. Mimi bahati nzuri niliambatana na timu yetu hii Young Africans walipokuwa South Africa, nilienda Lubumbashi, nikaenda Tunis. Kama si ule uhuni, samahani nitatumia hilo neno na watu walikubali kama ndio hivyo, uhuni uliofanyika kule kwenye uwanja wa pale Algiers, Yanga leo wangekuwa ni mabingwa. Tumefanyiwa vituko vya ajabu kabisa ambavyo sisi watu wetu walipiga fataki kama mbili tatu hivi, lakini walichukuliwa hatua. Kule hatujasikia. Lakini anyway tumejifunza vya kutosha, Young Africans imejifunza vya kutosha. Naamini kabisa mafanikio waliyopata Young Africans yatakuwa ni maradufu safari hii.